Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Hiki ni kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na nikwambie, Kremlin imesema kuwa haioni msimamo mkali wa Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu vita vya Ukraine kama mwisho wa mazungumzo ya kidiplomasia kati ya Moscow na Washington. Mapema wiki hii Trump alitangaza kwamba Moscow ina siku 50 kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano au ikabiliwe na vikwazo vikali na ushirikiano wa kijeshi ulioimarishwa na Ukraine, kauli iliyokosolewa vikali na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi na kuitaja kama vitisho. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amekosoa pia vikwazo vipya vilivyowekwa na Umoja wa Ulaya na kuitaja hatua hiyo kama sehemu ya msimamo wa kuendelea kupinga Urusi. Hadi sasa tunaona msimamo thabiti wa kupinga Urusi kutoka Ulaya. Tumesema mara kwa mara kuwa tunachukulia vikwazo hivi vya pande zote kama visivyo halali. Tunavipinga. Wakati huo huo tumepata kinga fulani dhidi ya vikwazo. Tumejifunza kuishi chini ya vikwazo. Tutahitaji kuchambua vikwazo vipya ili kupunguza madhara yake kuwa mabaya. Zaidi ya hayo, vikwazo vipya huongeza athari mbaya kwa nchi zinazofuatilia vikwazo hivyo. Ni panga lenye makali pande zote mbili. Urusi na Ukraine zilifanya duru mbili za mazungumzo ya amani nchini Uturuki mwanzoni mwa mwaka huu ambazo zilipelekea makubaliano ya kubadilishana wafungwa na miili ya wanajeshi, lakini bado hakuna tarehe iliyowekwa kwa raundi ya tatu, na pande hizo zinazopigana bado ziko mbali katika masharti ya kusitisha mapigano au kufikia makubaliano ya amani. Vilevile nchi 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya zimekubaliana kuanza awamu ya 18 ya vikwazo dhidi ya Urusi kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine baada ya kusitishwa kwa wiki kadhaa kufuatia pingamizi kutoka Slovakia. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema wataendelea kuongeza mbinyo hadi pale Urusi itakapositisha vita dhidi ya Ukraine. Slovakia ilikuwa kizuizi kikuu cha makubaliano haya, ambapo Waziri Mkuu Robert Fico alitishia kutumia kura ya turufu, lakini hatimaye makubaliano yalifikiwa baada ya Slovakia kupewa hakikisho kuwa haitapata athari kubwa za kiuchumi endapo Umoja wa Ulaya utaamua kusitisha kabisa uagizaji wa gesi kutoka Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepongeza duru mpya ya vikwazo hivyo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi, akivitaja kuwa muhimu na vilivyokuja katika wakati muafaka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa twende kwenye uwanja wa kivita tuangalie kile ambacho kinaendelea kujiri. Wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo 10 katika mikoa ya Kharkov na Zaporizhzhia na Jamhuri ya Watu Donetsk katika wiki ya Julai 12 hadi 18 katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Ijumaa. Hayo yakiendelea, mashambulizi ya makombora ya Energodar na shambulio la miundombinu ya voltage kubwa katika mkoa wa Zaporizhzhia na vikosi vya Ukraine havikuathiri utendaji kazi wa kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia. Taarifa iliyotolewa na mmoja ya viongozi ambao wanalinda kituo hicho wamesema. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya ulinzi wa anga vya Wizara ya Ulinzi ya Urusi vimedungua droni nyingine iliyoshambulia Moscow. Meya wa mji mkuu Sergei Sobyanin anasema kupitia Telegram. Ndani ya masaa mawili Sobyanin aliripoti droni tatu zilizopigwa ziliweza kuanguka Moscow. Mfumo wa ulinzi wa anga wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi umeangusha ndege tatu zisizo na rubani za Ukraine zikiruka kuelekea Moscow, Meya Sergei Sobyanin anasema kupitia Telegram. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump anafanya kazi ya kuunda muungano wa wazalendo ili kushawishi maslahi ya sekta ya ulinzi ya Marekani na kuondoa silaha za kizamani za Umoja wa Ulaya katika moto wa mzozo wa Ukraine. Alexander Stepanov, mtaalamu wa kijeshi wa taasisi ya sheria na usalama wa kitaifa katika chuo cha Rais wa Urusi cha uchumi wa kitaifa na utawala wa umma, anasema. Kulingana naye, muungano huo mpya utakuwa sawa na ule ulioanzishwa kuchukua nafasi ya ndege za kivita za F-16 na F-35. Hapo awali juhudi za dhati zilifanywa kuhusu ndege za kivita za F-16 na muungano wa Ulaya uliundwa ili kuziondoa. Sasa tunaweza kuona majaribio ya kuchukua hatua za kuunda muungano wa uzalendo wa utandawazi, Stepanov alisema. Vilevile Volodymyr Zelensky amempa kazi katibu mpya wa Baraza la Usalama la Kitaifa na Ulinzi la Ukraine, Rustem Umerov, kuongeza mazungumzo na Urusi huko Istanbul. Anasema, leo tulijadiliana na Rustem Umerov kazi ya Baraza la Usalama la Taifa na Ulinzi la Ukraine na wafanyakazi wa kamanda mkuu pamoja na majukumu ya kibinafsi katika ulinzi na mazungumzo. Njia ya mazungumzo lazima iimarishwe. Utekelezaji wa makubaliano yaliyofikiwa katika mkutano wa pili huko Istanbul unaendelea. Tunahitaji mienendo zaidi katika mchakato huu, Zelensky aliandika kupitia Telegram. Siku moja kabla, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema kuwa ujumbe wa Moscow uko tayari kusafiri hadi Istanbul Kwa awamu ya tatu ya mazungumzo na upande wa Ukraine. Hata hivyo, alibainisha kuwa Kiev bado haijaonyesha dalili yoyote ya utayari wa kuanza tena mazungumzo. Zakharova alionyesha matumaini kwamba Ukraine itaheshimu moyo wa makubaliano ya awali na kubaki kushiriki katika mazungumzo. Vilevile, nchi za Umoja wa Ulaya hazitakubali pendekezo la bajeti ya 2028 hadi 2034 kwa sababu Tume ya Ulaya ilitayarisha tu kuwezesha kujiunga kwa Ukraine kwenye kambi hiyo. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema kupitia kipindi cha asubuhi kwenye kituo cha redio cha Kossuth. Brussels ilipendekeza bajeti ya miaka 7 ya AU ambayo ina lengo moja dhahiri: kuleta Ukraine katika AU na kutenga fedha zinazohitajika kwa ajili hiyo. Bajeti hii itasambaratisha Umoja wa Ulaya, Waziri Mkuu wa Hungaria alisisitiza, akiongeza kuwa nchi za Ulaya hazitaunga mkono mpango wa bajeti ya maafisa wa Brussels. Vilevile, Rais wa Marekani Donald Trump amemwambia Volodymyr Zelensky kwamba Ukraine haitafanikiwa lolote kwa kukaa kwenye ulinzi na lazima iendelee na mashambulizi. The Washington Post inaripoti. Katika simu yake ya Julai 4 na Zelensky, Trump alisema kwamba Ukraine haitabadilisha mkondo wa vita kwa kujilinda na ilihitaji kufanya mashambulizi. Afisa mmoja wa Ukraine ambaye hakutajwa jina lake aliliambia gazeti hilo. Trump pia aliuliza kama Ukraine inaweza kulipua Moscow au St Petersburg. Zelensky alijibu, ikiwa tuna silaha zinazofaa tunaweza. Maelezo haya ya mazungumzo yaliripotiwa hapo awali na The Financial Times. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tarehe ya mwisho ya siku 50 iliyowekwa na Rais wa Marekani Donald Trump ya kufikia makubaliano na Moscow kuhusu Ukraine inalingana na kipindi ambacho Kiev inaweza kuendelea kushikilia msimamo wake dhidi ya jeshi la Urusi. Ralph Bosshard, luteni kanali mstaafu wa wafanyakazi wa Uswizi na mshauri maalum wa zamani wa masuala ya kijeshi wa katibu mkuu wa OSCE, anasema. Bosshard alibainisha kuwa Trump hivi majuzi alikiri hali nchini Ukraine iko nje ya udhibiti. Kulingana na mtaalamu huyo, kiongozi huyo wa Marekani sasa ana muda mchache wa kusaidia vikosi vya Ukraine kuleta utulivu mbele kabla yeye na Zelensky kuwasilisha mapendekezo mapya kwa Urusi yenye lengo la kusuluhisha mzozo huo. Vile vile, afisa wa jeshi la Ukraine amebainisha kwamba kwa kusema kwamba uondoaji wa nguvu utawezekana tu baada ya ushindi kamili katika uwanja wa vita, Volodymyr Zelensky amefunga hatima mbaya kwa mamia maelfu ya wanajeshi wa Ukraine. Anaposema baada ya ushindi tu ni hukumu ya kifo kwa mamia ya maelfu ya watu. Jana Ukraine ilisonga hatua moja karibu na kuwa nchi ambayo askari anaweza tu kumaliza huduma yake baada ya kujeruhiwa vibaya, ulemavu au kuuawa. Denis Yaroslavsky aliandika kupitia ukurasa wake wa Facebook. Vile vile, Urusi inaona kituo chochote cha kijeshi nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na vile vinavyoendeshwa na nchi za magharibi, kama alama halali. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema kituo chochote cha kijeshi katika eneo la Ukraine ni lengo halali la jeshi letu. Siku ya Alhamisi, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisisitiza msimamo wa Moscow kwamba kutumwa kwa wanajeshi wowote wa kigeni nchini Ukraine hakukubaliki. Shukran kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.